Into the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV.
Hello our good people. Hope mko salama, sisi tuko chonjo. Tunaendelea na kazi na tunajituma hapa hapa ground tukiwa studio hii, si ndio? So karibuni sana. Leo ni siku ingine ambayo Mungu ametupatia na niko na wageni hii studio ya Senior Dave, na wageni ambao niko na wao ni watu ambao si watu wageni kwa macho yenu, wamekuwa familia. So ningependa wasalimiane before niwaambie nini inaendelea. Karibuni sana na msikie mkiwa mahali ambapo panafaa. Karibu sana. Acha nianze na Ann. Wanasemanga ladies first. Salimia watu, Ann.
Hi guys, I'm Ann na nimerudi hapa tena.
Karibu sana hapa tena.
Asante.
Huu upande mwingine tuko na Jomba.
Kwa majina ni kama mingi, ni Jomba, ni James. Hiyo ingine tulitoa. Ndio nimefika nikakuwa niko na mgeni hapa, nilikuwa nimesema aitwe sababu labda anaweza sikia masaa zimeenda sana, lakini tuko tutatue. Asante.
Karibu sana. Nilikuwa naomba tukaribiane sababu mic ni mbili. Najua nitashinda nikikaa hivi nakuja hivi nakuja hivi tu. Yaani tusonge mpaka sababu ya director kumpea time ya
Unataka tukaribiane kwa nini? Si nyinyi mkaribiane mpatie.
si sawa, shika hii. Jomba unakuanga na kiburi sana.
Sio kiburi.
Anko. Lakini napenda hiyo kiburi.
Unajua lazima tukue. Sasa siwezi ati uniambie tukaribiane. Si hatuwezi karibiana, tutakaribiana aje?
Si vizuri hapana.
Si ushare hiyo mic.
Saa hii inasikikana hata. Ni vile nilikuwa sikuwa nataka kuenda enda hivi.
Hauendi, unatulia hapo.
Karuka. Ni sawa sawa. So, tuambie ni kwa nini ni wewe uliweza kunipigia simu, ukaniambia niite Madam Ann. Nikamwambia mpigie simu tupatane kwa studio. Na mimi nimefanya hivyo na nimempigia na amefika. Tulikuwa tunaomba tujue mambo imefika wapi. Hata wasikilizaji pale watazamaji, najua pia wao wenyewe wanashangaa mambo imefika wapi. Pia wao kuna watu wanataka kuona justice ya Ann ikitendeka.
Unajua ndio unaonanga kuna kukaa, unaweza kaa sana ama ukae kidogo, unaona? Kwa hivyo mtu anajuanga mahali ametoka, si
Kweli kweli ni kweli.
mahali anaenda, unaona? So mimi kwa nimepigia senior, unajua siwezi kuja kufanya vitu zingine kabla sijamwambia, sababu huku ni kwake.
Ni ukweli. Kweli.
Nimempigia simu nikamwambia nataka kukuja kule studio, akaniambia nikueleze. Nikamwambia akueleze, sijui kama amekupigia akakuambia. Ndio nikakupigia nikakwambia uniitie, si hata simjui jina vizuri. Tunamuita
Anaitwa Madam Ann ama kazini yangu.
madam, siwezi muita madam, labda uniambie Ann.
Anaitwa Ann ama kazini yangu.
Ni sawa, haina shida, lakini hiyo tu Ann imetosha.
Pia kazi. Pia kazi niko sawa.
Ni sawa, nitakuelewa. So mi ndio nimesema uitwe,
Mhm.
sababu mi sina namba yako, nilikuwa una communicate na huyu, na unajua mtu akienda kwa wenyewe lazima uulize. So nikapigia kwanza, sababu kutoka asubuhi nimejaribu kupigia mwenye huku, sijui ni kama alikuwa na mambo zake mingi, hakushika simu.
Mhm.
Ningekuwa nimekuita mchana.
Okay.
So ndio nikapata Huyu rafiki yangu wakati niliongea na senior. Simu kwani unaturekodi?
No. Si lazima niweke silent.
Oh. Kuna mahali tuliacha ikiwa imefikia mahali, uliona venye kulienda. Wacha nimuite tu hivyo, mzee wako alijaribu, na saa ingine ubebange kashuka.
Kwa nini?
Ha? Kashuka tu unajiwekelea. Ni sawa, eh?
Kwa nini? Kwa nini?
Ni sawa, tuendelee.
Oh, kuna venye nakutempt.
So, hapana, nasema we anaelewa nikisema shuka tu.
Sielewi, unafaa unielezee.
Nasema shuka.
Ya nini?
Si focus tu.
Na nguo ni refu.
Ama utakuja ukae hapa, unajua shida ukikaa hapo. Ukiangaliana labda
Hata acha hivyo, hata nguo ni refu ijafika huku. Shuka ni ya nini?
Kashuka utakuwa ni sawa, lakini hatutakaa sana, si tutakuwa tunamaliza tu.
kweli.
Sababu unakuwa na mambo. Anakuwa na mambo mingi.
Si mambo mengi, nakuanga hivyo, unajua nimekaa sana,
Ni anaitwa Chomba Chomba, lazima umuelewe pole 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 pole. Hata jana aliniita mwanamke.
Nasikia anasema amekaa sana.
nimekaa.
Ati amekaa sana. Sasa angekuja straight to the point aseme anatamani.
Ati umekaa sana.
Hapana, si wewe, siwezi kutamani.
Nikuje nikaa hapo kwenye huko.
Hapana, nataka kwanza tuende kwa hiyo kitu ya ulikuwa nakuanga hivyo, utanizoea. Sababu unajua hii maisha ukikaa ukiwa umekasirika. Nilifunzwa na senior kitu. Kuna huyo jamaa huyo mwenye huko anaitangwa senior. Kuna kitu alinifunza. Unaona hata ukimkosea ye uanga tu anacheka tu. Unaona? Sababu hata angekuwa mtu mwingine hata singekuwa hata namkaribia. Unaona? Sababu kuna venye kuna mapito tulipitia na yeye. Lakini hiyo ikaisha na nikakuwa mtu mzuri. Sasa huyo bwana wako niliona ni mtu ako na, lakini ni mtu wa ni madawa ama ni bangi, sababu zile vitu wanafanya na huyo msichana wake, huyo wako kama msichana sijui kamepewa nini.
Kwa nini?
Wewe ulisikia ni kama wako sawa kweli?
Kuongea?
Ama ni kukula vitu zenye hawajachoka nazo, vitu za bure.
Hapana, si wakuruda.
So tulisema masaa 12. Na kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Nilikuambia hakuna kitu inafanyangwa bure, si ndio? Umekuja ukiwa umejipanga aje?
Kiaje sasa? Si ulisema hautanitisha?
Sitakuitisha nini?
Unaongelea kuhusu nini wewe?
Wewe nilisema sitakuitisha nini?
Hauhitaji pesa zangu, si ulisema hivyo?
Nilikuambia ukipata kitu yako
Nipeleke kanisa.
upeleke.
Alikwambia upeleke kanisani.
Nipeleke kanisa.
Iko hivi.
Lakini afanyangi bure.
Mi hata sija, ni vile tu nilikuwa nataka tu nikusaidie. Mimi kuna vitu sitaki kwa saa hii. Unaona? Lakini sababu kinanisukuma sana na nikifanya na nataka nikusaidie na ukue na akili ya kutoa kitu uliniambia, hiyo kitu inifurahishi. Uliniambia ni mapenzi ilifanya ukue hivyo, si ndio? Hiyo utakaa tu chini hivi ufikirie, sababu ile mapitio utapitia, umepitia hiyo masiku, mapenzi ndio imekuingiza hapo. Kuna kitu nataka nikuambie kitu moja. Venye Kama ni title deed yako utakuwa nayo, na kama ni vitu zako unataka za nyumba, ulisema we ukipewa ulisema ukipewa
Saidie maji. Kubwa. Eh? Ni nini?
Tulia. Okay,
Joto.
kuna kitu najaribu na ndio nani hiyo, ukipata title deed na nyumba yako, vitu zako, ukiambiwa utoe, we umeamua, sababu ule ni mtu mmekaa na yeye, si ndio? We unataka kumwacha na nini?
Na vitu zake.
Vitu zake ni kama gani?
Moja mbili.
Sielewi. Title deed si ndio?
Ni yangu.
Ni yako hiyo, ni kitu hiyo, ni vitu zako, si ndio? Kuna vitu za nyumba pale, zile vitu za nyumba unaweza mwachia ama una
Simwachi.
Kwa hivyo unataka kumwacha hivyo bila kitu?
Kwa sababu hata nia yake ilikuwa niachwe bila kitu.
Na unajua kuna vitu haziwezekani, sababu hiyo sasa sitaweza.
Kwa nini?
Hauwezi ukakuwa uko na mtu, ule ni mtoto ya mtu, si ndio?
Sita mimi nilikuwa mtoto wa mtu.
Na sababu mimi nataka nikusaidie, haufai kumwacha hivyo. Kama ako na pesa ni sawa, aidha umwachie pesa hiyo nyumba, utoe vitu zako, we kama ni kuama uende mahali pengine, sababu sitaki urudi tena kwangu ukuje kuniambia nimefanywa, nimefanya hiyo, sitaki.
So unaamua aje? Nimwachie nini?
Nimesema aje, we kama we ndio ulikuwa unanunua vitu, ulikuwa unanunua naye, ukipata title deed, kama ni vitu za nyumba we mwachie, kama kuna vitu hufai kubeba kushindania nazo madamu, si ndio?
Sawa.
Tu roho safi. Hiyo nyumba kama ni wewe unalipanga, mwachie ye, kama ataendelea kama ni ile kitu tu yako. Sasa vitu zingine kama kitanda, vitu zingine kama hizo, wewe unaweza enda kulalia hiyo kitanda wewe? Eh?
Yeah, inalingana by the way.
Inalingana.
Nimwachie mattress na blanket.
Kitanda uende na
Ndio. Nitamwacha na vitu za kupika na mahali kwa kulala. Hiyo siko sawa.
Utamwacha ama utawaachia? Unajua kuna kitu moja nataka kusema, nataka nikuongeleshe.
Oh yeah, by the way.
Sababu mimi kuna mahali unajua naona uko na ni kama uko na mchezo, si ndio?
Mchezo ya nini?
Huyu mtu kama unamtaka, uniambie unamtaka. Sawa sawa? Kama unamtaka, sababu sitaki tuanze kitu nianze kusikia tena mumerudiana tena, ndakuwa tena nimeanza kurudisha vitu zingine za unaona? Na kwa saa hiyo utanitafuta na utanipata.
Gani hiyo?
Nakwambia utanitafuta na utanipata. Saa yenye time utaanza uniambie huyu mtu niliona ni hii, niturudiane, nifanye hivi. Ujue ndamfunga hawezi kuja kwako.
Haina shida.
Yeah?
Haina shida, simuhitaji.
Uko sure humtaki tena?
Niko sawa, ni vile niko.
Utatafuta mapenzi mahali pengine.
Si sahi.
Hata by the way kuna watu wengi sana wanashinda wakiniambia wanataka kuongea na wewe. Sijui unaweza niambia aje wakisikia, sababu wengine wanadhani ni namba na wanyima bure.
Ni vile tu si mtu ako huko majuu, watu wanamtakanga sana. Mnaitanga majuu ama mnaitanga wapi? Walisikia uko na mapenzi sana uko Ukishika unakwama.
Napenda na roho moja.
Okay, tuko hapa kwa hiyo shida.
Angeniambia ama niwapee namba.
Wachana na namba.
Angeniambia kama kuna mwingine hapa anaitwa Joseph. Ako sitaki kusema mahali yako. Ananisumbua sana.
Tuko hapa sababu ya si hiyo vitu zingine hizo mtaongea mkiwa, unaona mkiwa wawili mahali mnaenda.
Au sasa. Hakuna mahali tunaendanga naye.
Mtaenda ni sawa, mtaenda kuongea hiyo story mkiwa wawili.
Sawa.
Mimi sitaki kusikia. Kwa hivyo hautarudi na hutaniambia story za ukipata title deed.
Mm.
Utafanya hivi,
Mm.
utapatia huyu chenye nitakuambia
Mm.
apeleke kwa kanisa.
Sawa.
Ni lazima mimi nipeleke ama yeye anaweza peleka?
Wewe utapeleka, wewe mtaenda ukiwa na yeye, na mimi sitaki kujua ni mtaenda wapi, lakini nijue mumefika na mmepea. Ni sawa?
Wewe unaendanga kanisa?
Yeah.
Mimi siendangi kanisa.
Mi naendanga.
Kama anaenda si anaweza peleka chenye utasema, mimi naweza mpeleka tuende nione akipeleka.
Mimi nitakusaidia, sawa? Na vitu zako lazima utapata. Lakini msikuje tena kuniita ukiniambia huyu mtu tumeona. Hiyo ndio kitu sasa sitaweza. Sawa?
Sawa.
Sababu hata mtu akisaidiwa anaambianga mtu, si wewe kutoka asubuhi umekunywa chai
Yeah.
na umekula, umekunywa maji ile siku. Unajua mi nilingoja tu, yaani ulipeana, ama huyu ndio alicheza hizo michezo, ulipeana tu pesa ya kulipa tu fare, haujui kama mtu anakulanga ama anakunywanga maji.
Mimi hakuna mchezo nilifanya, hata ni yeye alibuy hiyo nini. Ni yeye alilipa hiyo tuktuk. Ni yeye hata ni yeye alilipa hiyo ya kuja na kurudi.
Au kusema uko njaa.
Ni lazima mtu aseme ako njaa.
Si ndio nitajua je uko njaa.
Sawa, haina shida. Si tumezoea kumeza mawe.
Unataka food?
Eh?
Unataka food?
Kama hiyo siku huku nibaia, sasa ndio unataka kunibaia, unataka kunionga, sitaki. Nani Chambe si na Chambe ni shida, mbona anashinda akilalalala? Shida yake ni nini?
Anasema ni homa kuna
Kutoka hiyo masiku zote ni homa.
unajua ulimwambia muuguzi akakataa akasema ati hapana, ati wewe zi.
Hebu niwekee maji basi. Saidie maji ya kunywa. Saidie maji ya kunywa. Madam, maisha iko
Mm.
na vitu zingine si za kukimbilia.
Mm.
Ukiona kitu kama hiyo na huwezi kaa nayo,
Mm.
kuna vitu kama title deed si kitu ya kuchezea.
Mm.
Hata afadhali sasa ingekuwa hata mtu mwingine angekuwa ashaenda akapeana hiyo title deed na akabeba pesa akaenda. Sasa wewe umeamua aje ukitoka hapa? Ukipata title deed utafanya aje? Umeamua kupeleka wapi? Mahali iko safe. Utaenda tu uchikane na mtu mwingine na atakuwa sasa amerefuka sana. Ule hata afadhali huyo hicho kimtu tu cha mabangi tu.
Mm.
Niliona huyo mwanamke yake hana gharama sana. Angekuwa ni mtu wako na ujanja sana, hiyo title deed hata ingekuwa ishakuliwa kitambo sana.
Nitapeleka nyumbani.
Afadhali vitu, unajua ndio mimi ndio nilikuwa nilisikia nikikwambia hata afadhali vitu zikuliwe na mtu wa nyumbani kuliko vitu zikuliwe na watu hujui. Unaona? Sasa angekuwa ni watu wako nini wajanja kidogo, kama huyo mwanamke wake angekuwa mjanja.
Hey, bwana ameanza kukuja na.
Kama ni huo mwanamke wake angekuwa mjanja. Sasa si unaona wote wanyoi nywele, mzee anyoi nywele, hata angefunga rasta tungejua. Ai, mrasta anakuanga mjanja kidogo, lakini nywele imeachilika tu hivyo. Eh? Msichana nywele ni kama ziko na nini? Zimeungua, zimewaka moto huku juu. We kuna kitu uliona mpaka unafaa kusikia hata hao watu huruma, acha kusema ati wabebee vitu. Waachie tu hivyo. We utatafuta vitu zingine. Si ndio?
Sawa.
Na Mungu atakubariki. Kama ameanza kukubariki upate kitu kama hiyo. Ha? Na wewe hujaitishwa kitu. Lakini mimi siwezi fanya vitu zingine kama hizo za nini. Unaona?
So unaonaje sasa ulikuwa unatusaidiaje? Ulikuwa unamsaidiaje? Tunaenda huko ama watajileta wenyewe?
Hapana, huku ni kwa wenyewe.
Eh?
Wacha nikwambie, huku ni kwa wenyewe. Na mimi zile vitu na vituko zimefanywa senior, sitaki kumuongeza mambo zingine.
Ni kweli man.
Unaona?
Ni kweli.
Sasa kuanza kurudisha vitu zingine hapa ati wajilete walete nini? Eh? Mambo zako nishaimalizana nazo madam. Na huko unaendea title deed. Unasikia?
Yes. Hata ni uchape chape. Hata ulikuwa unaitwa hapa, huyu alikuwa anakusalimia.
Oh.
Alikuwa anasema umepotea sana.
Hapana. Kwani mko na kamera?
Kuna kamera hapa.
Kwani unaenda wapi?
Tycoon,
Si ukam?
Usalimia anko.
Eh.
Salimia anko.
Mambo. Mambo karembo.
Poa.
Yes. Uko Poa sana.
Niaje? Poa sana Kiongozi.
Yeah.
Uko aje?
Niko poa. Ndio nafika, unajua nashikilia kwa car wash sana.
Oh, kifua iliisha.
Niko at least sasa ndio nilikuwa nataka kukimbia hapo, mkuu ameniita. Peleke ma files. Nitakuwekea zile pesa zako.
Sawa sawa, siniwekee ikiwa 100.
Nitaweka pale. Asante sana kwa kunisaidia man.
Na wache kujiachilia hivi chambe. Vaa trouser, vaa trouser. Unakoa koa unasema ati uko na nini? Vaa.
Mzee, huku ni kubaya man. Huku unajua car wash inakuwa
Kwani hamkuangi na overall?
Hii ni luku. Hii ni luku.
Ya? Kuna kwa nazo huko.
Unafaa kuwa na overall na gumboot. Unaanza kukoa koa hapa tukupeleke nyumbani saa hii.
Kwani kuna shida?
Hapana, tulikuwa tu tunaongea hapa na anko.
Oh.
Atusaidie 1 2.
Hakuna shida tu, tuko ni sawa, haina mambo.
Tutaonana ngo. Wacha niende nijitume pale. Si umekula? Mshakula?
Umenibaia chakula.
Hapa nitapata chakula kweli hapa?
Huyu jamaa ako na anakuanga. Chambe shida yake inakuanga.
Kuna kitu ulikuwa unatuambia Jomba. Ulikuwa unatuambia aje? Hapa ni kwa wenyewe, hatuwezi.
Hapa ni kwa wenyewe. Sasa unajua hizo vitu, wacha nikwambie, senior ni vile tu, hii sio vitu za kufanyiwa hapa kwake, si ndio? Ni vile tu ameruhusu tukuje tukae hapa tuongee. Sasa kuanza kuletanisha tena vitu zingine huku kwake si vizuri.
Tunaweza kasirika sana. Kweli.
Sasa kama alituruhusu na akatukubalia tukuje tuongee hapa, sasa kwenda kufanyanisha vitu zingine ati watu wajilete hapa, wale watu wa senior tena wataanza kufikiria vitu mbaya, unaona? Kwa hivyo si poa, na usijali vitu zako utapata, ni sawa?
Mm.
Yeah. Lakini ukuwe na roho, ujue ule ni mtoto. Nisimekuambia tukitoka hapa tunaenda mahali kwako kulikuwa kunaitwa kwako. Kwa saa hii nilisikia si kwako, mahali walitufanyia venye walitufanyia. Na usisikie huruma ya usisikie mtu huruma. Vile utawapata uwapate hivyo, bora upate vitu zako, sawa?
Sawa. Haya.
Vitu zinatafutangwa madam. Kama ni kubeba tu, beba tu TV, wachana na kitanda. Kitanda imefanyiwa hujui imefanyiwa nini, unaona?
Sawa.
Wachana nayo.
So tunaondoka.
Kitanda unanunua.
Si tunaenda na kamera utatu hiyo mambo yenye unaenda kufanya hapo juu nimesikia ni kama kuna kivumbi imekuja kutokezea. Tunaweza fanya na kamera ama tuende tu hivyo.
Kama we unajua mimi sitaki kukuja kuulizwa mambo ya kamera. Unaona ile siku ingine vyenye kulienda, hii kamera ingekuwa ingekufia hapo. Mi sitaki niulizwe ama mwanze kuniingiza kunigonganisha na senior. Mimi sina ruhusa ya kusema mambo ya kamera, labda wewe useme. Unaona?
Tycoon director, unaona aje tuende nayo?
Twende nayo, sinaenda Kambale.
Sawa sawa.
Amka ama nipakie nini? Acha nipakie bag. Eh? Acha.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave.